Watanjara Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava, na tupo katika saa yetu ya tatu leo bana. Nyuma ya pazia tumelazimika kukaa chini na Ibraah na kuzungumza naye, maana ndo hot topic sasa hivi mjini. Yani ni hot topic na mimi yani for the very first time nafanya interview na msanii afu nina hofu. Sio eti kama nina hofu kwamba, lakini nina hofu kwamba jamani, hivi haya ninayoyasikia imekuwaje? Hiyo ndo hofu yangu kiukweli, nisifiche kwa sababu nimepitia maeneo kama matatu. Nimekaa na watu wa Boomplay personally nikazungumza nao, yaani achana na habari za kwamba kuna watu wao wenyewe. Nikakaa na watu wa Basata wao wenyewe, japo watu waliona interview, lakini pia kulikuwa kuna maongezi ya kuulizana tu nini kinaendelea, vipi, mbona naona 1 2 3 4 5 6, ushanielewa eh? Kwa nikakaa na wadau wengi mno hapa katikati hapa. Ghafla nikamwona na Ibraah naye kaingia, nikaanza kuconnect dot kwa sababu nilikopita mimi nimeambiwa vitu vingi sana. In case mtu ambaye anamsikiliza Ibraah sasa hivi na haelewi nini ambacho mimi nakizungumzia, ni kwamba tuna kama mwezi mmoja na nusu kama Maisha Remix tunafanya kitu kinaitwa nadharia ya biashara kwenye muziki, eneo ambalo tunakutana sana na wadau, eneo ambalo limefanya tukaitwa majina mabaya, eneo ambalo kuitwa tuna roho mbaya ndo hapo, kuitwa wazembe ndo hapo, na majina yote ambayo watu wana, ni hicho kitu biashara tunaifanyaje?
Yeah.
Sasa mimi nimeambiwa bwana mkubwa, chungulia vipi kwani? Bwana, huku kuna mikataba wanao wanaingia, unajua mikataba wanao wanaingia afu haichungulii. Haya, kuna nini kinachoendelea? Sikwambii ni ofisi gani. Kuna nini kinachoendelea? Bwana, hapa wanao wanaingia mikataba tena hapa, hela zikiwekwa mezani na nini na nini, wanao wanajaa. Kwa hiyo hapa tuna kesi. Tunachoropoka vipi? Maana tena hili ndo tushatupiwa zigo bwa, tutajijua wenyewe. Nilivyokuona wewe nikaingiwa na hofu, na hata kwa mara ya kwanza nafanya interview na mtu na nina hofu kwamba kama ni kweli kinachoendelea tunafanyaje? Kwa sababu inaonekana utaalamu au watu wetu tunawategemea sana kutuongoza sisi katika sheria, kuna mitego wanashindwa kuikwepa. Alafu sisi tunajikuta bwa tuko pale. Sasa kama ni kweli sijui, kama ni vipi sijui. Lakini mbona kama Ibraah haya ambayo unalalamikia kuna, sijasema ni haki, nasema kuna wanaosema kwamba nyinyi mliingia mikataba na mkachukua dosho la watu mkapenya. Lakini sasa leo hii tena wenyewe wanataka hela yao irudi tena ndo mnalalamika.
Oh, unataka tuzungumzie mikataba?
Hilo likoje? Au.
Mimi binafsi siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu ninachokiamini limefika kwa wazazi. Unajua, mzazi ni mzazi. Alafu mzazi yeye ndo anajua mtoto anamkuza vipi.
Ndio.
Right? Kwa sababu yeye ni mlezi, kwa kuwa limewafikia wazazi wetu BASATA. Mimi nadhani wataliweka sawa kwa sababu kama yani tuseme hata kama itakuwaje, kwa ndo utaacha zao la huyu Mtanzania liharibike au lipitie katika kipindi kigumu baada ya wewe kulinda biashara ya Mtanzania kama Mtanzania.
Yeah.
So mimi nadhani limewafikia wazazi, wataliweka sawa, siwezi kulizungumzia sana.
Nakuelewa.
Yes. Yeah.
Lakini katika haya mapito tunajifunza nini Ibraah? Kwa sababu bado tunakuwa, haiwezekani eti kwamba likitokea hili ndo tulipuuzie, tunakuwa.
Mimi nimezungumza hivyo sio kwamba eti najua kwamba kuna mikataba labda watu wameingia au kuna vitu kwa sababu mimi sihusiki kwenye mkataba. Mimi mkataba wangu nimefunga na Konde Music. Yaani mkataba wangu mimi sijaingia mkataba na Ziki.
Aha.
Sijaingia mkataba, sijaenda media yoyote, sijaenda kokote kusaini mkataba. Mimi nimesaini na Konde Music kwamba sisi tunafanya biashara ya muziki wangu, yes. Tunafanya biashara ya muziki, yes. Utashuti kwa kipindi hichi, tutasambaza muziki wako kiasi hichi, tutakufanyia hichi na hichi na hichi na hichi, yes. Yeah.
Aha, kwa hiyo
Ila wao ndo wameingia mkataba na watu. Kwa hata lilipotokea nilimfikishia manager Jose, akawafikishia management kubwa kwamba bwana 1 2 3 mbona kama vimestop, akanambia basi naongea na management tujue kuna nini kinaendelea. Lakini pia hata tulivyoenda BASATA nilikuwepo pia.
Aha.
Ya, kwa sababu tulikutana na CEO wa Ziki Media, sijui, yes.
Media, mimi pia niliania, of course niliambiwa
Yeah. Kwa mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba limefika pale.
Mimi na imani hawawezi kushindwa chochote. Kama kuna chochote kimetokea cha tofauti, wao hawawezi kushindwa kwa sababu wao ndo baraza la sanaa, yes. Kwa sababu lazima watalinda sanaa ya Mtanzania na kitu kingine pia ni vitu viwili tofauti.
Jose, kaa kwenye mic hapo mzee mwenzangu. Kaa tuzungumze kaka, kwa sababu tuzungumze tujue tunafanyaje. Unajua mimi sitaki sana kuzungumza na Ibraah, ndio maana nasema nina hofu. Nachunga sana kauli zangu leo. Nachunga sana kauli zangu kwa sababu kuna vitu nimevikuta sehemu na nimeambiwa nikashtushwa. Nikaona mbona tena kama mambo yanataka atoke katika mstari ambao mimi nilikuwa nahisi ni mstari sahihi. Vipi kwanza rafiki yangu? Maana Ibraah ni msanii, yupo chini ya label, wewe ni manager ambayo nyote mnafanya kazi chini ya label. Lakini kunayo time kampuni inaingia makubaliano bila kukushirikisha nadhani. Hata wewe sidhani kama ulikuwa unafahamu masuala ya kimikataba. Inapotokea changamoto kama hii, ukiwa kama manager wa msanii ambaye wewe huyu ndo brand yako, huwa au kumezungumzwa nini kule? Tumwache Ibraah sasa, tusimpandishie vitu kichwani.
Mikataba ni makubaliano ya pande zote mbili, na kama kulifanyika makubaliano ya aina yoyote, basi ina maana mpaka mtu anatoka anasema kuna vitu vimeenda tofauti, mikataba hiyo ina maana kila mtu anaijua.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo haimaanishi kuwepo na mikataba na kama kuna vitu vimeenda tofauti, mtu asisimame pale ambapo anaona anatakiwa nipambanie haki yangu. Umeelewa? Na ndio maana tukasema tusizungumze sana kwa sababu imeshafika chini ya BASATA, yani ni sawa sawa kitu ambacho kiko katika mahakama. Hutaki kukizungumza sana kwa sababu mwisho wa siku unaweza kushangaa unatoka nje ya pale ambapo watu wanapambania kusolve vitu vikae sawa.
Of course, yeah, of course, yeah.
Yes.
Ndio maana mimi pia nilishtushwa nilivyoanza kuona interviews. Kweli niliingiwa na hofu, nisiwafiche, nisiongee kwa sababu mko mbele yangu, kwa sababu nilianza kuhisi maybe kuna sehemu mlihitaji msaada. Nilidhani dhana nzuri. Nilidhania dhana nzuri kwamba huenda ndugu zangu kuna sehemu walihitaji msaada kwa niliyoyasikia, lakini kuna namna watu hawataki kuwasikiliza. Nikadhania hivyo. Lakini kama ni mambo ambayo yako sawa, basi Ibraah ulipaniki, na kurudisha kwako wewe ulipaniki mdogo wangu.
Hapana,
Ulizungumza kitu ambacho kingeisha tu kirahisi.
hapana, yani unajua kila mtu kuna the way vile ambavyo ana feel. Unajua mimi ni msanii ambaye nimekaa miezi 8 bila kupokea pato lolote, umeelewa? Na kwangu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi sana bro. Mimi sikufichi, mimi ni msanii ambaye na spend time yangu studio na kesha. Hata hapa sasa hivi nimetoka zangu kurekodi, tangu juzi niko studio, niko na watu, tuko kambi tunarekodi, right?
Okay, okay.
So zinapotokea hizo changamoto, vile ambavyo na feel ni tofauti na ambavyo mtu mwingine pia ana feel. So yes, lazima niizungumzie zaidi kwa sababu naijua inanipain kiasi gani. Yeah.
Nice.
Yes.
Nice. Lakini pia naamini Jose, hili swala tutalishughulikia, tutakaa vizuri na wanasheria wetu ili next time basi kila mtu akae sehemu yake, kwa sababu haya mambo haya ndugu yangu haya hatari.
Of course ndo maana yani ukiangalia mpaka saizi ni jambo ambalo tayari linashughulikiwa ili lijulikane 1 na 2 na 3 mpaka na 4.
Nataka ndani ya timu, msiniahidi watu. Mimi nataka nyinyi ndo wenzetu. Yaani mimi nataka nyinyi, uongo msabato, ndani ya timu mseme kabisa kwamba sisi kama Konde Music World kuanzia sasa hivi move zetu itabidi tuwe makini kwamba bwana wewe hapo ni wewe, wewe ni wewe, hamna kwenda majaka majaka.
Ndani ya yani ukiona yani ukiona mpaka jambo limezungumziwa mpaka limefika kwenye BASATA, basi ujue limeanzia ndani, unajua. Yaani ndani walishakaa tukazungumza tukaona kabisa kuna jambo hili ambalo linatakiwa lipate ufumbuzi huu na huu na huu na huu.
Nice.
Sio, naelewa hapo. Kwa hiyo mpaka ukiona hivyo na maana lilianzia ndani. Watu kukaa kuzungumza kuona kwamba hapa kuna kitu hichi, kwa nini kuna kitu hichi, kwa nini kuna kitu hichi. Haimaanishi mimi nimeingia mkataba na wewe hata kama kuna kitu kinaenda tofauti wewe usiniambie mimi.
Ni kweli, ni kweli.
Sio, umeelewa? Lazima mimi nijiulize kuna kitu gani tofauti.
Umekuja katika mafumu yangu sasa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kunapoonekana ya kwamba kuna kitu kinaenda kiko sawa na tumejaribu kufight kuangalia kwa nini kitu hichi hakiko sawa na tumekosa kupata jibu, lazima tuangalie njia nyingine ambayo inaweza ikatufanya sisi tukapata msaada wa kujua kuna nini kinaendelea.
True.
Ndio maana imefika katika walezi wetu kwa BASATA pale ili kuangalia, je, kuna kitu gani kimeendelea mpaka yakatokea ya kutokea ambayo sisi tuliona mbona kuna kitu hicho ambacho hatukupata jibu lolote. Yes.
Basi ni sawa, ni sawa. Kama tumefikia hapo. Ibraah bwana, usiwaze bwana, hizi ni changamoto tu mwanangu zinatokea tu, basi mambo yanaendelea. Sio swala. Sio swala.
Sio swala, mimi nakwambia.
Ni sio swala kwa sababu limefika kwa wazazi, lakini pia si limekaa muda mrefu, na ndio maana hata nilizungumzia mitandaoni, nikaongea sehemu nyingine tofauti tofauti, hata nilivyoenda kwenye interviews, baadhi ya interviews, yani niliongelea kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea muda mrefu, yani kwa miezi 8, so lazima nizungumze sana.
Lakini ina katika upande wa kwamba tunataka tutengeneze, kwa sababu na rekodi, tunataka tu release EP, kuna kasibiri kako naona kamepungua kweli.
Yeah. Yeah.
Yani kuna hatua nilikuwa na kupicture mimi naona zimestack.
Yes. Yeah.
Kiupande wa tunafanyaje sasa hivi before hii hukumu, bado pana ugumu. Yani ukipeleka product sokoni basi ile changamoto bado inaendelea kukutafuna. Yani ambacho kipo bado kinaendelea kufanya kazi mpaka kutoke taarifa nyingine, si ndivyo? Kwa upande wako wewe.
Yes, of course, lakini na ndio maana hata juzi, na ndio maana hata nakumbuka wakati naachia ngoma ile siku ambayo niliposti, na nadhani niliandika ujumbe ambao kila shabiki yangu ambaye ameusoma huenda aliuelewa zaidi. Lakini nikaona cha ajabu watu wengine wanatani katika way tofauti tofauti, lakini ni kitu ambacho yani kwa sababu mimi ni msanii, usipo release nyimbo ina maana unaua career yako, si ndio? Je, mimi nitasubiria tu mpaka huko watoe maamuzi ili mimi career yangu iendelee kufa? So ni kitu ambacho nitajitahidi mwenyewe, nitaspendi, nitajua nitafanyaje, na tuko na management kikubwa, hawezi kuacha kitu ambacho amekipigania sehemu ambayo sio sahihi. Na ndio maana hata hizo wanahangaikia, wanaenda BASATA, tunaenda sehemu tofauti tofauti, kwa sababu pia kuangalia tuna invest kiasi gani kwenye muziki.
Nice. Big up sana kwako na timu yako. Niliona kuna posti moja ya Harmonize alikusifia kwamba hii ni kazi ambayo mmeifanya nyinyi timu ya Ibraah katika kuinvest hata katika masuala ya promotion.
Yes. Yeah.
Unajua mimi katika maisha yangu nimeshawahi kufanya artist management.
Yeah.
Najua gharama za ukiwa kwenye media tour, sijui umerelease kazi ile ma photoshoot, yale mamilioni ya hela yanapopuputika pale, mimi najua.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoiona ile nikasema basi hii ni kubwa kwa sababu tumeweza kukusanya wadau na tukapata hiyo nguvu.
Yeah.
Najua hiyo inaweza kapelekea pia tusishindwe kwa namna moja au nyingine. Yaani tuichukulie kwanza hapo tu move wanangu. Vipi?
Yes.
Achia basi hata lipi, usiogope. Jose, isiwe swala basi kwa sababu sasa tutafanyaje?
Oi.
Ndio kama hivyo anavyosema, mkienda na hicho ambacho kipo ina maana nyinyi ndio mnaenda kupotea. Na kwa nilivyoona, unajua lugha za kisheria zina technique sana. Yule dada Waziki alisema invoice tumeshaituma hawajasign. Lakini mimi nikaelewa kwamba kwa sababu mimi nimesoma balagha, maana yake ni kwamba ukisign unasign kile alichokubali yeye, sicho ambacho unachokilalamikia wewe. Invoice imetumwa hawajasign, lakini ikisainiwa hiyo invoice ni kwa mujibu wa wao, sio kwa mujibu wenu nyinyi. Kwa hiyo mnaendelea kukaza kujaribu kuangalia vitu gani ambavyo vinaweza vikatoka hapa katikati na mitikasi zikaenda na vitu vingine kama hivyo.
Hakuna kitu kinachoweza kujenga zaidi ya mazungumzo.
Hakuna kitu kinaweza kujenga zaidi ya mazungumzo. Sawa, Ibraah, tusikilize kwanza ngoma yako.
Yeah.
Alafu turudi tuendelee na, lakini nakusisitiza isikupande kichwani, isikutafune.
Sijawahi kuwa out of mood kabisa kuhusu hicho kitu, lakini ni kitu ambacho nakizungumzia kwa sababu ukizungumzia leo Ibraah unazungumzia brand nyingine kubwa, right? Sio ni mtu ambaye kama hivyo vilivyotokea matatizo basi ungeona labda nimeteteleka au vitu vingine sijaweza kufanya, lakini napambana na tunafanya, so tunaweza, so ni kitu cha kuzungumzia tu kwa sababu kinatupunguzia baadhi ya riziki tunahitaji kusurvive zaidi.
Of course, yeah, of course, yeah.
Yes, yeah.
Kuna namna fulani hivi mambo yanakuwa hayaendi.
Yes.
Sawa, hii kazi inaitwa Hapa, isikilize, ni kazi ya Ibraah, na ndo kazi yake pia ambayo amerelease sasa hivi, latest track ipo kila sehemu au ipo tu YouTube?
Ipo kila sehemu na ni kitu kizuri sana kama ukidondosha comment, mtu wangu wa nguvu, kwa sababu naamini bila wewe hakuna mziki wa Ibraah. Nenda ka enjoy mziki mzuri.
Eti kuna mtu kanitumia message, kaka Jayara, mbona unaficha vichwa? Tunataka tujue kipi kimemkuta Ibraah mpaka kwenda basa. Sasa sisi tunasema hivi, kesi iko kwa mjumbe, kesi iko mahakamani, na sisi tunaamezia humo humo. Hatusemi chochote, subirini mtajua, msiwe na haraka. Nisome kama Suleimani Abdallah Ndambwe wa Matundu Pwani. Bana, nitakuwa poa sana. Tuna enjoy, mwambie Ibraah tunamkubali pamoja. Haya bana, haina noma. Oya ni aje brother Jayara? Kweli lakini kweli, ila sisomi message yako. Naitwa Niko Buguruni. Kaka mwambie Ibraah namkubali sana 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 sana. Ibraah kakusikia. Sawa, turudi katika Katika pointi yetu ya msingi mwanangu, ili tulikamilishe hili jambo, nayo ni kuache ukatulie zako nyumbani, mitikasi zingine na vitu vingine vifanye.
Yeah. Yeah.
Vipi matamasha utafanya mwaka huu?
Yeah, of course.
Show zako?
Nadhani tuombe Mwenyezi Mungu hapo mwisho wa mwaka, kwa sababu mimi msanii ambaye nimekaa kimya kwa muda mrefu na unaona sasa hivi nimerudi hivi, nimekuja kukichafua sana. So back to back and
No, ni biashara.
Yeah, yes, of course, yes, of course I understand, kwa sababu ni biashara, kwa hauwezi kujua biashara gani itakuja na ukubwa kiasi gani na value kiasi gani, kwa ni viwango pia, kwa sababu siwezi kusema tu hata kama itakuwa ni kampuni ndogo na kubwa au hii na kiwango hichi na kiwango hichi, niseme tu kwa sababu kuna vitu vya urahisishaji wa kazi pia.
Unajua hichi kipindi kipo kwa ajili ya kutangaza biashara ya burudani. Chupa lini?
Chupa soon.
Very soon.
Yes, hata ikiwa leo jioni hapo safi.
Kwa maana kwamba tuko nalo ndani tunasikilizia tu.
Yeah, tuko nalo, yes, of course.
Haina noma mwanangu. Basi waambie mambo mazuri tu wanao hapo.
Kikubwa tu ni kwamba kwa mtu ambaye amechelewa, hii ni sauti ya mtoto wa kiume kutoka chama la wana Konde Gangs for Everybody, it's your favorite boy Chinga. Nyimbo yetu imetoka hapa, ni vizuri sana kama utakuwa umepitia YouTube pale kusikiliza, lakini kama hujapita pita sasa hivi, pita kutia baraka pale hata dakika 5 zako za mapumziko ya kazi, utakuwa umetisha sana bana. Wanangu wangu sana, mimi nawapenda sana watu wangu wa mtaa.
Iye bana, kuna maswali yametoka Twitter, samani.
Yeah.
Samani. Haya ni maswali nimeyapata Twitter. Hapana. Nasema muulize Ibraah kama yupo comfortable na jinsi management yake inavyofanya kazi, kwa sababu kipaji chake sio cha kukiweka kabatini muda mrefu. Hili ni swali kauliza Shalipopo kutoka Twitter.
Kikubwa ni changamoto, lakini ni kitu ambacho kinawekwa sawa na kimeshafikia walezi wetu, kwa hatutokaa tena kimya kwa sababu tunaamini kwenye tunachokifanya. Yeah.
Bana, Nuhu Mkumbwa Mbukwa anasema naomba umuulize Ibraah JR kama atafanya tena kazi na Maud Elka, kwa sababu kwenye kazi yao Siku Mwema nimeona wana chemistry ya kutisha sana.
She's my friend and muda wote kama atahitaji kufanya naye kazi, yes we can.
Okay.
Yeah.
Bana, tunaweka nukta na Ibraah kutoka Konde Music Worldwide, na kwa taarifa yenu hakuna ugomvi kati ya Ibraah na Harmonize. Kama mlikuwa ndio tayari tena na umeona sasa amemvuruga mtoto wake. Hebu liweke wazi pia hilo eh? Kwa sababu watu walikuwa wanahisi kama ndo tayari mnaanza kusigana. Unajua ile kwamba ndo mdogo mdogo tena yeye naye tena ndo anaondoka. Mtu Konde, jeshi la mtu mbili na baki mtu mmoja tena.
Ni bro na always panapokuwa na changamoto ni changamoto, na sisi ni kama familia, tunaishi as kama familia, sio kama hivyo ambavyo watu wengine wanaitake kwamba bana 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 kazi ni kazi bana. Hapana bana, sisi tunaishi kama familia, lakini pia tunaangalia misingi ya biashara iko wapi, tunahitaji nini, wapi tunaelekea.
Yeah.
Yes, of course.
Nice.
We are family.
Okay, haina noma. Tunavuta pumzi DJ Msabato.
Yeah.
Cheza na dakika ngapi hizo? Mimi namruhusu mwanangu wewe, namruhusu mwanangu apenye.
Tuondoke.
Mimi nitakuja kusema bye bye kama sio chao leo. Endelea kuenjoy Maisha Remix ya Times FM Radio.
Tila, piga simu basi. Piga simu kule Tila.
Twenzetu, twenzetu.